Mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama ulivyoona hiyo video hapo nyuma ya, na hii video nikukumbushe tu ni kitu kimoja, ni kwamba hii video ilirekodiwa kipindi kile Harmonize ana date na Kajala, na siku hii ya hii video ambayo ilikuwa inarekodiwa bana, ndo mtu mzima Harmonize alikuwa anamvisha Kajala pete. Sasa umesikia maneno ya Kajala hapo kwamba nitakupenda leo, kesho na hata milele, alivyomwambia Rajabu mtu mzima Harmonize Tembo, CEO huyo wa Konde Gang. Lakini mbali na hayo pia Mwijaku ndo anayeeneza hizi taarifa, hizi video. Utakumbuka pia siku za hivi nyuma kidogo hapo Mwijaku pia alisema kwamba Harmonize amerudisha majeshi kwa Kajala na Kajala pia akarudisha majeshi yake kwa Harmonize. Sasa utakumbuka alichokizungumza Harmonize, alisema kwamba bana, msije mkamsikiliza au kumwamini Mwijaku kwa sababu Mwijaku ndo mambo yake hayo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mengi zaidi ambayo anazungumzwa. Utakumbuka Harmonize alikuwa anatajwa kutoka na Malaika, lakini Malaika mwenyewe alikataa akasema hapana, kuposti au kuwa karibu na Harmonize haimaanishi kwamba ndo anadate na Harmonize. Lakini ukimzungumzia Kajala, Kajala mpaka sasa hivi hajazungumza chochote, lakini Harmonize pia kwenye utani utani tu alisema kwamba msije mkamsikiliza Mwijaku kwa sababu Mwijaku ni sio mtu wa kusikilizwa, by the way, ni mtu mtani mtani, kuchochea chochea na nini. Lakini hii pia moja kwa moja pia inaweza ikaleta madhara pia kwa mziki wa Harmonize. Tunaona Harmonize kwa sasa hivi ni afocus tena kuingia studio kufanya ngoma kali. Ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam yenyewe haijafanya vizuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na muziki wake, lakini Harmonize pia na Kajala. So sisi tusubirie tuone itakuwaje. Utakumbuka last time wakati Harmonize anamtongoza Kajala, Kajala alikuwa anamkatana anasema ana mtu wake, lakini baada ya mtu mzima Harmonize kununua range mbili, Kajala 1 na Kajala 2, tuliona bana Kajala alirudi kwa Harmonize, lakini baada ya kurudi kwa Harmonize wakaendelea, mwisho siku wakatengana, na baada ya kukaa muda mrefu kidogo, na sasa hivi kuna hizi tetesi kwamba huenda wakawa wamerudiana au wako kwenye mchakato wa prosesi za kuweza kurudiana. Kwa hiyo tusubirie tuone hii itakuwaje, lakini wakati huo mtu mzima Diamond anazidi kuchanja mbuga kama kawaida kuhakikisha kwamba muziki wake pia unaenda international zaidi, kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Utakumbuka pia hata kwa siku ya leo yupo ana performance leo Jumamosi. Kwa hiyo tutakufahamisha pia na tutakusogezea pia kwa uzuri zaidi juu ya performance ya hiyo inaendaje, ambacho amekifanya Diamond leo kwenye show, tutakufahamisha kwa ukubwa zaidi. Hakikisha bado na subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV, lakini kuendelea kuwa karibu kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbali mbali. Ujue kweli ni kitu cha kweli, Kajala yeye mpaka sasa hivi haja react chochote kile kuhusiana na hichi Mwijaku ambacho amekifanya. So huenda labda wanadate hatujui, lakini tutakufahamisha pia kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi binafsi naitwa BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.